Wala hawakutii ile utaratibu ilisemwa tubebane na masahani, but tutavumiliana. So tuvumilie. Tuna sehemu ndugu hakumaliza saa zile, wacha aimalize kabla hatujasahau. Na usisahau, mimi ni mtu wa kufanya recap. Amen. Si tulifanya ya jana, so tutafanya kesho recap ya tangu asubuhi, huduma ya kwanza, huduma ya pili, huduma ya tatu mpaka ya asubuhi kesho. So be taking notes, na kesho sitangoja uinue mkono, I will pick at random, ndio tuelewe kabisa tuko na deal na watu ambao wanaelewa kitu. So kila mtu kukaa rada, si mnasema hivyo vijana? So nitakuwa tu ninakupick, ninakupa utupatie topic fulani kwa dakika 5. Tunakubaliana? 5 minutes utuambie vile ulielewa. Tunataka tukitoka Kitalale tumebadilika. Amen. Kwa hivyo kwa ufupi, kwa sababu tunataka neno ingie mimbara, nataka tuwe na freedom kabisa. Nikiuliza swali mnanijibu tu, ili ni hand over program tena. Acha nikuje upande huu na ninataka nisime hii. Sawa sawa. Acha nikuje upande huu. Mimi ni shemasi wa kufanya program na ninajua sababu gani ninaulizia hii. Vijana wale wako hapa, wale wako na 50 years, tuinue mkono juu. 50 years, miaka 50. Asante. Wewe usiangalie huku, bado sijawaruhusu. Mimi tu ndio niko naona. 40 years mpaka 49. 40 years to 49. Haya, 21 years mpaka 39 years. 21 years, miaka 21 mpaka 39. Miaka 21 mpaka miaka 39. Yaani hapo katikati. Ehe. Haya. 10 years, miaka 10. Miaka 10 mpaka 20. Wandugu tu.
Majority.
Ehe, ndio majority, si ndio? Asante. Haya, mwaka 5 mpaka 9, sifuri, si ndio? Asanteni wandugu. Wacha nikuje upande huu. Niko nauliza hivyo kwa ajili ya kipindi ambacho kinakuja. Sisters, msiogope, na hata nyinyi msiangalie huku. Msiangalie wapi? Haya, mwaka 5 mpaka 9. Miaka 5 mpaka 9. Upande huu wana qualify, wako nayo. Haya, oh, iko, ehe. Haya, 10 years, miaka 10 mpaka 20. Asante. Haya, tumeona. Haya, miaka 21, miaka 21, na usihofu. 21 mpaka 39. Aha. Haya, 39, 40 mpaka 50. Asante. Mungu na wabariki. Nimemaliza. Tusimame. Nimemaliza. Karibu song leader, tulete neno mimbara, na naomba utupatie hiyo manyimbo.
Sawa.
Amen. Karibu, pigia shemasi makofi.
Amen.
Asante, karibu sana.
Kwa sababu wazee bado wako huko, nataka tuimbe kwaya moja, alafu tutaimba pambio moja ya kukaribisha neno. Ama mmechoka na kwaya? Inaenda hivi.
Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kati, imani yao kujaribiwa. Si mnajua? Na unisaidie. Tunataka kwa sababu sisi ndio tunajaribiwa, na tutatoka hapa tutaingia kwa hiyo majaribu. So tunaomba Bwana tufanye nini? Atusaidie. Tukianza Januari, wale wako shule na kila mtu ambie tu Bwana unisaidie, nitie nguvu, nishinde majaribu hayo, si ndio? Amen. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kati, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kati, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Oh,
Roho yangu majaribu ni kama moto inayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Vumilia.
Roho yangu majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Vumilia.
Roho yangu majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Oh, moyo wangu usiogope, kuja kwa Yesu akuokoe. Ujitie mbali na dhambi zako. Bwana naomba
Unisaidie.
Oh, moyo
Roho yangu majaribu ni kama moto unayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Vumilia.
Roho yangu majaribu ni kama moto inayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Oh, nataka kwako shetani ndani yangu niwe salama. Oh, Yesu nishike nisiaibike.
Bwana naomba unisaidie. Roho yangu majaribu ni kama moto unayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Vumilia.
Majaribu ni kama moto unayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana unisaidie, kwa sababu kweli bila Mungu kutuongoza hatutashinda. Ni yeye tu akuwe karibu na sisi, ni yeye asimame na wewe na mimi ndio tushinde hii safari. Hao wale wenzetu wanaumia, wale wanapata na shida, si wabaya, sisi ni wazuri zaidi ya hawa, lakini Mungu ametupatia tu fursa na kibali ya kuwa mahali hapa. So acha tuimbe hiyo wimbo cha kutumaini sina, tukikaribisha wachungaji. Cha kutumaini sina ila damu yake, oh, sina wema wa
kutosha dhambi zangu kuziosha,
Kweli cha kutumaini sina
ila damu yake Bwana ina wema wa Dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kweli kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kweli njia yangu
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Njia yangu
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwako Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake
Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mimi nikiitwa unikumbuke.
Ahadi na amani, mimi kwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Sitakuwa na Kweli kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Oh, anajali, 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 anajali.
Amen. Ndikutwanga makofi kabisa. Naona sasa kama moto imeshika. Kwa sababu tunaelekea mwisho ama nini? Najua mambo ikifika mwisho mwisho inakuanga tamu sana. Bwana nawabariki sana. Mungu amekuwa na sababu na sisi kuwa Kitalale, na tunashukuru Mungu sana. Nasimama nikipeana salamu, mama ameniambia salamia wajukuu wote. Amen katika jina la Yesu. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana na anasikia maombi. Na ushuhuda moja ambayo ndugu moja na familia yake wangekuwa wote maiti kwa nyumba, maana moto imeshika nyumba wakiwa wamelala kwa nyumba, ndugu, dada na watoto. Naitwa Brother Dennis Busolo kule Nairobi, ni kijana wa kwetu nyumbani, ni mshiriki wetu. Nyumba ilishika moto na wamelala. So when he called me, nisema now, are we dying? Nikamwambia hamkufi, lakini hakuna kitu kiliteketea kwa hiyo nyumba na moto ilishika. Hii ujumbe mnasikia, ujumbe ina nguvu sana. Kama tu hautaongeza na kuipunguza, uichukue vile ilivyo. Kuna nyumba imechomeka kule sehemu zingine kwetu huko ya mamini, Nyumba ilichomeka mpaka ikaanguka ikakuwa jivu. Maajabu, ujumbe za ndugu Branham zilikuwa ndani, haikushika moto hata. Na Biblia haikushika moto. Na nyumba imeisha. Kila kitu kimekuwa jivu. But the message.
Hata hapa kwetu
Hata huku.
hapa sasa nyumba iliungua, ujumbe haiko.
Alafu sasa kama hiyo ujumbe ndio iko ndani ya moyo, ni nini itakudhuru?
Niko nyumbani hapa.
Hebu msiongeze vitu vingine. Brother Branham anasema kuna vitu vingi vitatokea, mingi sana, na tumeishuhudia. So nimesikia hamjakula sapa na hatutaki waste time. Acha tupate muda mfupi. Brother Namasaka, welcome my brother. Aendeleze hiyo sehemu. Then tomorrow morning we have the morning glory kama kawaida. Then we have one service. Tukienda lunch, tukirudi afternoon, tutakuwa tumejigawa. Mtapangwa pangwa. So kule mtaelekezwa, ingia hapo. Sawa. Alafu mtakuwa na mnenaji ambaye atakutana na nyinyi hapo. Sawa. Thank you. Welcome. God bless you. Yeah.
Do you love him? Mnampenda? Amen. Let's pray. Mungu wetu Baba uishie milele, uliyekuweko, uliyeko na ambaye tunakutarajia uje tena utuchukue. Tuna furaha jioni ya leo tukisikia ushuhuda kwa yale ambayo umetenda, japo ni kwa kiduchu tu, tunajua mengi yako njiani. Maana Baba yetu Yesu Kristo ulisema kazi ambayo umeanzisha hautaifanya nusu, bali utaikamilisha. Na tutakamilika tu siku ile ambaye tutakuwa tukiishi na wewe milele, huku Baba yetu tukiweka nyuma magonjwa, masumbuko na yote ambayo Baba yetu Yesu Kristo yamekuja akitusumbua katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru jioni ya leo kwa yote ambayo umetupitishia, maana twajua ni kwa ajili ya sifa na utukufu na kwa wema kwa wale wapendao. Tunapoketi chini, Baba yetu, tubariki katika neno linalofuata, na hata utuinue katika njia ya kipekee na katika kiwango cha kututayarisha kwa ajili ya ujio wako wa pili. Ni katika jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini. Amen. Kabla hatujaketi, nitaomba tufungue Biblia zetu, maana nasikia preaching to you on an empty stomach or empty stomachs. Najua ni haraka sana watu ambao wako na njaa wa switch off, wakuacha hapo peke yako. Kitabu ni Mathayo mlango wa 11. Mathayo Mtakatifu, St. Matthew, Book of St. Matthew, the 11th chapter, reading from 12th to 13th verse. Mathayo Mtakatifu 12 to 13. That is the 11th chapter.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Amen. Bwana na abariki maandiko, tuweza keti. Heavenly age. Tunaendelea na wao ujumbe rika ama umri wa kimbinguni, the heavenly age. Najua maswali ni mengi, najua mambo ni mengi, najua Unajipata kwamba mtu anajiuliza sana, haya ambayo mnayahubiri pengine yakoje? Lakini nataka nikuambie kwamba haya yote ni matayarisho, maana huu ujumbe ni barua ya mapenzi, na hii barua ya mapenzi imetumiwa na mume fulani kwa ajili ya mkewe, na lazima huyo mke aisome hiyo barua ya mapenzi jinsi ilivyo, na hata aweze kuifuata neno kwa neno ili aweze kupata bwanaye. Na lazima hii barua ya mapenzi tuisome kwa kimapenzi, maana barua ya mapenzi haitaki haraka. Barua ya mapenzi haitaki usome kama unalala ama unasinzia. Barua ya mapenzi inahitaji ule ushibe na ukae chini uisome polepole, maana ukiisoma vizuri utapata hisia za yule ambaye aliandika, utapata nini alichokuwa akiwaza moyoni mwake alipokuwa akiandika, na utaingia katika roho ya mwandishi na uielewe vizuri. Takana tujue kwamba kama vijana tuna baraka sana. Mimi sijai hudhuria mkutano wote wa vijana nikiwa kijana kabla sijaoa, siwezi kumbuka. Lakini nyinyi mna baraka sana kwamba kuna wazee ambao wanawajali, kuona kwamba wanawanyosha, wanaweka katika njia ya kipekee kwa ajili ya kuwatayarishia nyinyi Bwana kuja kuwachukua. Na kama mke wake yabidi tukue tayari. Give us the Search of Perfect Man. Nataka nianzie hapo. Yabidi ujue kwamba ni baraka ya hali ya juu sana. 620123, 620123, 62 0123, Forsaking All. Taka tusome aya ni ya 86 hadi 92. Ukifika nyumbani bado tunachukua tu 87 kwa ajili ya muda. Kwa aya 87 tutaanzia 86 ukifika nyumbani mpaka 92, tunaanzia tu 87. Kuacha yote, aya 87 mpaka 92. Biblia ilisema wote wanaoishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wanateswa. Kwa hiyo kama huteswi kwa ajili ya Kristo, basi kuna kasoro. Tuko pamoja? Kama huteswi kuna nini? Kuna kasoro na wewe. Iwapo ibilisi hakufuatilii, amekupata. Nasikia kijana? Iwapo wale wa miniskirt hawakufuatilii, washakupata. Kama sivyo, wewe ni baba wa marehemu. Washafanya nini? Naona inakatakata. Kidogo inakata. Lazima tunaomba kwamba kama wanakuja wachache kwako, tunaomba kwamba waongezeke. Huo ndio Ukristo. Kama hujaribiwi ofisini, tunaomba kwamba miradi na wamwage pesa za kutosha. Tunataka walete pesa za mayatima, na wewe uwe wa kufuatilia hizo pesa, uende uchimbe visima kwa ajili ya mayatima na wamama wajane. Na tufuatilie, wafuatilie mpaka ndururu ipatikane kwamba ilifanya kazi ambayo ilitarajiwa. Najua kwamba shule zinafunguliwa, umepewa pesa ya mradi fulani na pesa shule ziko zinafunguliwa, hata mtoto hana fare ya kurudi shule. Hata pengine kwako kwa nyumba hauna hata unga ngano ya Christmas. Unajua vile kina dada walivyo, ni Christmas, ni Christmas, ni Christmas. Tunaomba huyo dada kama hakusumbua akusumbue kabisa. Maana kama ibilisi hakufuati, inamaanisha kwamba kashakupata. Hallelujah. Siku moja ndugu fulani akakuja kwa mchungaji, akasema, mchungaji, enough is enough, nimechoka. Dada ananisumbua sana. Nimekuja tu uniombee Na ikiwezekana nyinyi ndio mliunganisha, mlituunganisha. Why don't you annul it? Just annul that marriage. Bana, wewe ndio ulituunganisha. But yeye alikuwa shahidi. Yeye hawaunganishi. Anayewaunganisha ni nani? Biblia inasema kwamba na waliowekwa pamoja wawili ama wakija pamoja wawe mwili mmoja, mwanadamu asifanye nini? Nani anaunganisha? Akasema nimechoka. Just annul it because you are the one who joined us. Mchungaji akasema sawa, piga magoti. Akapiga magoti akasema, Mungu, naomba ingia kwa huyo dada, uache asumbue huyo ndugu sana, ili huyu ndugu akuwe na uvumilivu na ajue kwamba ndoa si mzaha. Ndugu akafungua magoti, sasa umenilaani ama umeniombea? Lazima wakusumbue, kwa sababu mradi tu yeye hakufuatilii, huyo ni ishara hajakupata. Ha? Bado wapi? I don't know if you can strengthen here. Hiyo ndio inanisumbua kidogo nikisimama huku na sitaki ni block. Anasema kwa sababu mradi tu yeye hakufuatilii, hiyo ni ishara ana Alright, kuna N hapo. Alright. Sababu mradi tu yeye anakufuatilia, hiyo ni ishara bado. Lakini kama hakufuatilii, ni ishara yeye amekupata. Hallelujah. Right. Najua hata shule yote kila mtu ameamua anatembea uchi. Wacha watembee uchi. Uchi sasa. Hiyo ndio inamaanisha kwamba you are on the right track. Enda tu kwa wale wenye wako uchi, miaka 5 university, miaka 4 university, toka huko ukiwa clean, then you are Christian. Enda huko pambana. Inaonyesha kwamba wewe ni Mkristo. Hallelujah. Ionyeshe kwamba kuna kitu kimefanyika na wewe. Tuko wapi? Where are we? Kwa hiyo, tuko kwa hiyo. Kwa hiyo kumbuka tu, mradi anakushambulia, uko hatua chache mbele yake. Bado basi endelea tu kusonga mbele. Hallelujah. Endelea kusonga mbele. Ukiona mashambulizi yanaongezeka, jua kwamba uko hatua moja mbele yake. Kijana, just move on because the violent take it by. Wanachukua kwa nguvu, maana ufalme wa mbinguni unatekwa. Na wale wenye nguvu ndio wanaupata. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Na tumeambiwa kwamba vijana wana nguvu. Vijana ni barubaru, wao wana uwezo wa kuteka nyara. Ibilisi hana uwezo. Hallelujah. Ana uwezo. Give us a search of perfect man. Mnaweza jiuliza kwa nini nilichukua tu kina dada nikawasimamisha hapa? Kwa nini sikuleta kina ndugu? Maana kina ndugu wao ni watu wa jenda yangu, si ndio? Naweza hata kuzifanya. Kwa nini nileta kina dada? I want to explain something there. Search of perfect man, just there. Takana ujue kwamba kuna hatua ngapi? Kuna hatua 7 ambazo ni ya tatu. Lakini kuna hatua ingine hapa. Hapa katikati, katika hili pengo ni Roho Mtakatifu. Hilo ndilo shingo linalounganisha huu mwili na hicho kichwa. Na hicho kichwa ni upendo. Sasa kuanzia hapa hakuna mwanaume. Hapo hakuna mwanaume. Ndio sababu niliwaleta hapa kina dada peke yao. Hapa utapata wanaume wako waende. But kufikia hapa hakuna mwanaume hapo. Nachanganya watu. All right. Hapo hakuna mwanaume. Sisi wote ni bibi harusi. Uwe na longi, wewe ni bibi harusi. Uwe unanyoa ndevu, wewe ni bibi. Hapa kuanzia hapa, baada ya imani, ongeza nini? Ongeza nini? Maarifa. Ongeza kiasi. Ongeza uvumilivu. Ongeza utauwa, upendo wa kindugu. Kuanzia kwa upendo wa kindugu hakuna hapo mwanaume. Kwa sababu niliwaleta hapa. Sasa huo Hiyo ni tabia ya kimbinguni na huo ni umri wa kimbinguni. Na hakuna hapa mzee, hakuna hapo mtoto, wote ni vijana. Kwa sababu tuko katika mkutano wa vijana. Wote hapa ni vijana, wote hapa ni wanawake. Hakuna mwanaume hapo. Mume ni mmoja ambaye ni nani? Ni upendo. Upendo ndiye mume hapo, yeye ndiye kichwa. Wengine sisi wote ni mwili, maana mwanamke ni mwili. Oh, do you love him? Alafu Kristo ni nini? Ni kichwa. Sababu nikawaleta hapa. Umeridhika sasa? Maana maswali alikuwa, kwani alituleta? Kwani hakuleta kina ndugu? Kwani anatuita tu sisi peke yetu? I was typing something up there. Cause ukifika hapo, sisi wote tunavaa kitu kimoja, sisi wote tabia ni moja, sisi wote umri ni moja, na sisi wote ni binti wa Kristo. Haleluya. Hapo. Na unaweza jiuliza, tunasema kwamba umri wa kimbinguni. Unaweza jiuliza mbingu ni nini? Now give us the 7 dimensions. Give us 7 dimensions. Go back to give us this one. That one. Tunaishi katika hatua 7. You can expand it. Tunaishi katika hatua 7. Try to expand it. Hatua ya kwanza inaitwa light. Mungu alipoumba mbingu na dunia, alitenga giza kutoka kwa mwangaza. Inaitwa nini? Mwangaza. Ndiposa unaona tunaharakisha, ni kwa sababu mwangaza ushatoweka, tuko tuna giza. Ni kwa sababu tunaishi katika wakati wa mwangaza. Lakini tunaambiwa kwamba huu mwili wa kuharibika ukivaa kutokuharibika, katika mji huo hakuna usiku. Kwa mji wa mwangaza hakuna usiku. In the city where the lamp is the light, sure the city where, tunaelewa hicho Kiingereza, where no cometh, ambapo kiza hakipo. Huu mwili ukivaa kutokuharibika, ule wa kuharibika, tutaingia kwa nchi ambayo hatuna nini? Hatuna giza. Alafu sehemu ya pili ni matter. What is matter, class? Nasikia mass, place, space, weight, sijui ndio nini, substance, ndio nini? Sielewi. Haya, wazazi sikiza, kama skuli silimwagika kama iko sawa. What is matter? Upande huu watu hawazungumzangi. Nasikia tu huko sauti. What is matter? Nyinyi nyamaza. Bosses, they don't talk. Nasikia mama, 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 hata hawaelewi ndio nini. Oh, space, space, wait, wait, wait. Occupy, occupy. Yeah. Okay, all right. This is matter. I am matter. Hiyo projector ni matter. This is matter. Ndio sababu siwezi pita kwa hii, ni kwa sababu am matter na ni matter. Ndio sababu nikitaka kwenda mahali lazima nifanye nini? Nitafute gari because I'm matter na gari ni matter. Siwezi fika hapo. Lakini huu mwili ukivaa kutokuharibika, when mortal puts on immortality, I won't be matter. Naweza pita hapa. I won't be matter. When mortal puts on immortality, sitakuwa matter. And the prophet tells us that we shall travel like a thought when mortal puts on immortality. Nafikiria kwamba nataka nikuwe London. Nikimaliza kufikiria, I'm already in London. Nimesimama. Nikifikiria nataka nikuwe Washington, I travel like a thought. I want someone to type for me on the tablet, travel like a thought. Unipe hiyo quote. The prophet says kwamba when mortal puts on immortality, hatutatafuta gari ndio tufike mahali, because gari ni matter na huu mwili ni matter. But I won't be matter. Are we there? We won't be matter when mortal puts on immortality. We can pass anywhere. Unaweza pita kwa ukuta, Unaweza pita wakati wote, unaweza fanya chochote because hatutakuwa matter. Matter ndio inatulimit, ndio sababu tunaharakisha kwa sababu we are matter. Then the third, as you look for me, traveling like a thought. Type tu hivyo utaipata. Then the third place ni nini? Ni time. Kwa nini tuko na wazee? Kwa nini tuko na vijana? Kwa nini tuko na watoto? Kwa nini tuko na miaka tofauti tofauti? Kwa nini tunazeeka? Because we are existing in the dimension of time. Tunaishi katika wakati wa muda. But when mortal puts on immortality, hatutakuwa, tukitoka katika hii mili, hatutakuwa nini? Traveling like a thought. That is question and answer 6408 23M. 64 0 6408 23M. Question and answers. Question number 240. Will the bride, wanauliza nabii, will the bride gather together in one place at the rapture, and will it be in the west? Maswali na majibu. Aya ni ya ngapi? Aya ni ya 58. Aya ni ya 58. Tupeleke hapo. Aya ya 58. After mortals immortality. Aya ya 58. Unatupeleka wapi? All right. Sasa twende chini, the last part of it, chini kabisa, chini kabisa, chini kabisa. Ya tuanzie, there will be sweeping. Shuka, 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 shuka chini. Aya, rudi, rudi, rudi kidogo. Umeenda sana, umeenda sana. All right. Sema pamoja na wanapoanza kukusanyika pamoja, ndipo sisi tulio hai na tuliosalia, ngoja nisonge hapa. Tuliosalia tutageuzwa. Hii mili inayokufa haitaona mauti, ila tu kwa ghafla itakuwa kama upepo uvumao juu yetu. Nanyi mtageuzwa, mumebadilishwa kama Ibrahimu alivyofanyiwa, toka kwa uzee kuwa kijana, toka kwa mgongwe kuwa. Can we read? Can we read all of us? Sisikii sauti huko chini. Baada ya andiaba kitambo kidogo, unasafiri kama wazo. Ukiwazia tu kwamba nataka nikuwe Washington, you're already in Washington. Unasafiri kama wazo. You travel like a thought. Unasema, leo ningekuwa Nairobi. The moment you finish thinking about Nairobi, you're already in Nairobi. Travel like a thought. Unasafiri kama wazo. Because mwili wa kuharibika umevaa kutokuharibika. Na sasa wewe si matter, bali huo mwili uko na uwezo wa kupenyeza, uko na uwezo wa kusafiri. Sababu iko matter ni sababu inatafuta matter yenzake, kama ni gari ndio ifikishe mahali. Now let's go back. Now we are talking of time. Kwa nini tuko na umri tofauti? Kwa sababu tunaishi katika wakati wa wakati, dimension of time. Sababu tuko na wazee, tuko na vijana, tuko na aina yote ya umri. But tunaambiwa kwamba beyond the curtain of time, tutakapotoka katika, tukienda nyuma ya basia ya wakati, hatutakuwa na wazee. Hatutakuwa, because tutakuwa nyuma ya basia ya wakati. We shall be behind the curtain of time. Hakuna uzee huko, hakuna utoto huko, hakuna ukongwe huko. Wote tutakuwa nini? Tutakuwa vijana, because mwili wa kuharibika huu utakuwa umevaa kutokuharibika. Then we go to science, ambayo ni sehemu ya nne. Science inasema kwamba hakuna chochote ambacho kinafanyika hapa ulimwenguni ambacho kinaharibika kabisa. Nothing can be annihilated. Inasema kwamba chochote ambacho unakifanya maishani, hicho kinaenda katika sehemu ya nne ambayo ni sayansi. Wanasema kwamba vile tumekaa hapa, sauti za station radio zote zinazungumzwa hapa Kenya ziko hapa.
Sauti zote za picha zote na kila kitu ambacho kinafanyika hata chini ya mfungo wa kitanda iko hapa. Ukitaka ujue kwamba nini kimezungumzwa, inabidi ulete kitu kinaitwa radio kupitia kwa resistor, kupitia kwa transformer, kupitia kwa vitu kama hivyo. Vina uwezo wa kuvuta hiyo sauti yenye iko hapa juu ilete kwa speaker na uweze kusikia. Ina uwezo, ukileta TV ina uwezo uweke kitu kinaitwa CD. Ina uwezo wa kuvuta hizo picha hata zisifanyika hata wakati wa Amini akiwa Waganda, hata wakati gani Moi akifanya nini ama Kenyatta akifanya nini, hizo picha zote ziko hapa, lakini hauna uwezo wa kuziona na macho ya kawaida. Inahitaji kitu kinaitwa TV na vitu vingine, kwa sababu unaona hapa kuna TV, kuna na zingine hapo zimepangana. This is the age of, I mean, the dimension of what? Of science. Ina uwezo wa kuvuta hizo vitu ikazileta. Alafu tunaambiwa kwamba in the message My New Ministry, in the message also the demonology, nabii anasema kwamba even the sickness has been discovered by science, it's in the fourth dimension. Hata ugonjwa wote uko hapa. Sasa chenye kinafanyika ni kwamba ndio tujue huu ugonjwa gani unaugua, tunatumia kitu kinaitwa x-ray, kuna kitu kinaitwa ultrasound, kuna kitu kinaitwa MRI. Ina uwezo wa kuvuta hayo magonjwa yenye yako hapa juu, ilete kwa film na tuiangalie na tujue kwamba unaugua kitu fulani. Sasa chenye kitakusaidia tu, maana kila kitu chenye ulifanya tangu uzaliwe is in the fourth dimension. And our God has got a big screen of TV. Siku ya mwisho kama utasema kwamba haukusikia haya mahubiri kwamba ubadilike, atatune Kitalale FM na yake iko very clear, alafu aweke screen, aweke channel inaitwa Kitalale, because what I'm preaching this evening is being recorded. Hii kanda iko inarekodiwa, kila kitu kinafanyika hapa kinarekodiwa, and it is going in the fourth dimension. Sasa ukisema kwamba haukusikia ukaacha kubadilika, atatune Kitalale FM, aweke Kitalale channel yote ikuje kwa screen. Vile niko natembea, vile niko nakwambia acha uzinzi, vile nakwambia acha ulevi, vile nakwambia acha uasherati, na wewe unasema haukusikia. Sasa hiyo itakuja, kila mtu ataona kwa hiyo screen, and it will zip off your mouth. Hallelujah. That is science. Because all that you have been doing since we came here on Thursday, it is being recorded and is going in the fourth dimension. Now, the safety, the question now, what is the safety? Now, the only safety where it lies is when you have done something, maybe under the shadows and under the bed and in the darkness, where you think that God is not visible or is not seeing you. The only solution that you do, chochote chenye unataka ufanye hiyo siku ya mwisho, ndio mambo yako yasipatikane hapo, unachukua damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hatia. Yeye ndiye ana uwezo wa kupenyesha sehemu ya nne ambayo ni sayansi, na akafuta. He doesn't cover, but he remits your sins. All that you did in the last day when the screen is being placed like that, when it is being tuned in Kitalale, hakuna hapo channel itashika. Because damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hatia inaenda inafutilia kila kitu, and your record is new. Usipofanya hivyo, kila kitu kiko hapo kimekungoja siku ya mwisho. That is in the science. Hallelujah. Oh, I feel religious. Do you love him? Everything is in the fourth dimension. Unless you put it under the shed blood of an innocent lamb, it is there waiting for you. And everything, every record will be played. Everything that you did will be played. It will be displayed. It will, sijui nikwambie nini, itawekwa wazi. Yenye ulijificha kwa mzazi, Mungu anaona, iko hapo. Now, even the sickness, you have to take your sickness and put it under the shed blood of the innocent lamb, so that when X-ray is being taken, nothing can be visible. Haipatikani hapo. Bora hiyo huo ugonjwa umeweka chini ya mwana kondoo aliyechinjwa mwenye hana hatia. And that is Christ Jesus. He's the only person capable of remitting all that you did in the fourth dimension. Yeye ndiye peke yake. Sasa hizo sehemu za kwanza ile ndio tuko na uwezo kama wanadamu kusi access. That's why you see from here up to there they can access it. Now we are going to the fifth dimension. Hapo sasa hauwezi access ukiwa katika huu mwili. You can't access it. Now, sehemu ya tano ni sehemu ya wale ambao wamekataa damu ya Yesu Kristo iwatakase, wakifa wanaenda.
And that place is called hell. Hiyo ndiyo sehemu ya tano. Sehemu ya kwanza ni light. Sehemu ya pili ni matter. Sehemu ya tatu ni time. Sehemu ya nne ni sayansi. Lakini sehemu ya tano ni mahali ambapo wale waliokataa damu ya Yesu Kristo wakifa wanaenda moja kwa moja, wanaenda. Na hiyo sehemu ya tano iko na sehemu tatu. Sehemu ya tano iko na sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo sehemu ya kwanza ni mahali penye wale ambao wameaga na wakikataa damu ya Yesu Kristo wanaenda wanakaa. Sehemu ya pili ni mahali ambapo mapepo yanakaa. Na sehemu ya tatu ya sehemu ya tano, hapo ndipo shetani, kiti cha shetani mwenyewe anakaa. Three parts of the fifth dimension. Now, Luke chapter 16. Luke 16. Just putting the foundation. Luke 16. Wangapi wanalala? Msimame tuwapigie makofi. Luka 16. Where does the story of the rich man and Lazarus begins from? Nipe hapo haraka haraka. Hiyo 16 inaanzia wapi? Inaanzia verse 19. All right. Verse 19. Brother Musa, umepata? St. Luke 16 from verse 19. Tuanzie hapo. Umenipea? Ah, kumbe Kiswahili kiko hapa. Vema, isipokuwa tu mnisaidie kesho strengthen hapo pakwe straight. Ukisimama huko hauwezi ona. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Sasa nataka tuende moja kwa moja. Kwa Biblia kila neno linaloandika katika Biblia lina maana yake. Hakuna neno ambalo limetumika katika Biblia likakosa maana. Tunaambiwa kwamba alikuwa amevaa mavazi ya zambarau. Na zambarau, ukiona kwa Biblia neno zambarau inamaanisha utajiri. Zambarau kwa Kiingereza ni purple. When you see purple in the scripture, stands for wealth. Stands for riches. Ukiona purple huwa inasimamia nini? Utajiri. Kwa Biblia utajiri. Give us that clip. Tunaambiwa kuna mwanamke katika Ufunuo tunaambiwa kwamba kuna mwanamke anavaa purple. Alafu pia anavaa wekundu. Go to three Bibles. Three Bibles. Amevaa wekundu na anakalia it's this one. Give me this one. Give me the other one. Give me that one. That's now in Revelation. We are explaining purple. Now you see, in Revelation, that's Revelation 17:4. That's the woman. Mwanamke anawakilisha kanisa. Wacha niwaulize. Katoliki kuanzia kwa priest ambaye ni father, anavaanga rangi gani? Anavaa? Utajiri unaanzia hapo. Ni katekista ndiye maskini, maana yeye anavaa white. Huyo huyo anambebesha tu mizigo, atafute zaka, atembee atafute maharagwe, alete huyu. Utajiri unaanzia kutoka kwa priest. Now, and the woman was arrayed in purple and scarlet in rangi gani? Inasema even if your sins are red as red as the scarlet. Scarlet ni rangi gani? Red as the scarlet. Si Biblia inasema hivyo? Hata iwe nyekundu kama bendera. Si inasema hivyo? Nyekundu kama, now scarlet ni red. This now the Pope. You see, he puts on always red and purple. Na hiyo ni ishara kwamba utajiri. Maana the richest city in the world is Rome. Rome is the richest city in the world. People who are holding the economy of the world is Roman Catholic. Hao ndio wanashikilia ufalme na mali yote ya ulimwengu. Even the wine that we are yearning for when you are crossing the year. Nabii anasema mkivuka mwaka mpya ni vizuri mvuke na meza ya Bwana. Nitakupea quote. I have those quotes. Kwamba mkivuka mwaka mpya ni vizuri mvuke na meza ya Bwana.
Lakini shida yenye inatokezeanga ni kwamba hiyo 31st kupata kitu kinaitwa divai. Maana Katoliki imechukulia divai yote, imejichukulia, imejiwekea. Tunapata tu vitu ambavyo ni mfano wa divai. Sasa unaona kwamba hawa ndio wako na pesa zote, hawa ndio wanashikilia uchumi wote. Hakuna rais ambaye anaongoza dunia hii asipomwabudu papa. Lazima aabudu papa, lazima akubali mambo ya papa ndiye aongoze dunia hii. Maana papa ndiye mfalme wa dunia, maana uchumi wote uko mikononi mwa papa. Was arrayed in purple and scarlet color and decked with gold. Sasa umeona wanaanza kuhesabu sasa utajiri. Decked in gold and precious stones and pearls, having a golden cup in her hand, full of abominations and filthiness of the fornication. Purple stands for wealth. Are we there? Let's go back to our scripture. That's 16. Have we justified it? Tuko hapo? Umeelewa sasa? Sasa kila neno linatumika katika Biblia zambarau ina maana yake. Kila kitu kina maana yake. Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Let's continue. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Maskini alifanya nini? Na nani? Maskini naye afanya nini? Akafa. Haya, tumesonga. Ati? Tuko wapi? Basi kule kuzimuni, tuko pamoja. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika. Maskini alifanya nini? Mpaka kifuani. Lakini tajiri naye akafa tena. Haya, angalia kikifanyika kwa tajiri. Basi yule kuzimu alipokufa, alifikaje kuzimu? Tumeambiwa huyu tunaambiwa vile alifika mbinguni alibebwa na, alafu maskini vile alifika kuzimu tumeambiwa aliendaje? Alizikwa. Tunasema kufika kuzimu aliendaje? Wote hata walizikwa, hata tajiri alizikwa. Lakini alifikaje? Hawajasema. Nani ameendesha pikipiki? Nani ameendesha baiskeli? Ukienda kwa mteremko unakanyaga baiskeli? Kwa mteremko unakanyaga? Ama unaweka mafuta? Unaweka gia na mangapi? Kwa mteremko unafanya nini? Hata sisi pia wanasema free tu. Asifu anaendeshanga. Alikuwa wa kuzimu hahitaji mafuta, lakini wa mbinguni lazima abebwe. But wa kuzimu ni gravity. Itafanya tu. Wewe weka itabingirika huko. Wewe chenye unafanya we control. Control tu, wachana, gravity itamfikisha huko. Maana huyu tuambiwa kwamba alibebwa na malaika akapelekwa mbinguni. Lakini huyu kwa sababu ni chini, ni kuzimu, alibingirika tu akafika huko. Haleluya. Tuendelee kidogo. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Naongoja. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Woshua anateswa katika moto ambao alijipata ako huko. Kwa sababu nini kilifanya? Tabia yenye aliishi katika the first four dimensions. Aliishi aje? During time, during light, and during what? During matter. Aliishi aje? Hiyo ndio itamaanisha either upande na malaika ama ushushwe na gravity. Hallelujah.
Either gravity kushushe ama malaika. Tuendelee kidogo. Kalia akasema, tuende. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Oh my goodness. Wewe unafanya nini? Unaumizwa. Tukaambiwa asubuhi kwamba if you lose your soul, you will do what? And if you keep it, you do what? You get it. And this is what happened with the rich man. Akasema tuko kati yetu na hiyo kuna nini? Kuna mtaro mkubwa ama kuna shimo kubwa ambalo haliwezekani. Nataka tushike tu mahali penye sema wasipowasikia. Teremka tu. Endelea. Wasipowasikia. Wasipowasikia. Ibrahimu akasema wanao Musa, it's okay. You are right, you are right. Ibrahimu akasema wanao Musa na manabii, hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu. Haleluya! Kama usikii akina Robinson, kama usikii akina Humphrey, kama usikii ya hawa wanaume hawa, enda hapa nawa masaa fulani. Kama una kiburi kwa wao, simple instructions, uko na shida nayo, utafikaje mbinguni? Kama kuna kitu napenda mchana, we are taught about character. Kama kuna kitu, vitu vingine vyote utaviacha hapa, nguo safi utaziacha, but there's one thing that will always be with you wherever you go, that is character. Kama wewe ni mlevi hapa, ukifika mbinguni utaanza kutafuta kituo cha pombe kiko wapi. That's why hauendi ngo, because mbinguni hakuna kituo cha pombe. How do you survive? Because resurrection is not a replacement. Resurrection is raising and picking what was laid down na kuileta juu. Ufufuo sio kuyeyushwa ama kubadilishwa. Ufufuo ni kuchukua kile ambacho kiliwekwa chini kiinuliwe. Kama kilienda kilevi, kitafufuliwa kilevi. Kama kilienda tabia nzuri, kitafufuliwa tabia nzuri. Kama kilienda tabia mbaya, hata kikifufuliwa kilazimishwe kiingie mbinguni, kitakuwa na tabia mbaya. Wasinzi, mtafika mbinguni mnaanza kutafuta malaika mlale na wao. Of course, that's what will happen. Now you can't step there because character will always be with you. Vitu vingine utaviacha, but tabia haiwezi kuacha. And when these men are here giving you simple instructions, you are not heeding to. You will never even heed to the simple instruction and a single instruction from the angel in heaven. Haiwezekani. Aliwaweka Musa na hawa wahubiri hawa wadhaifu. Ukisipowasikia hawa, hata walete nani, hata Gabrieli akuja na mabawa mawili, hautamsikia. Hallelujah! Hautamsikia. My father, we go back to our dimensions. Walipokufa, Lazaro alijipata mahali fulani. Lazaro was in this region. Tutaenda huko kwa Lazaro. But wacha tukuje. Tajiri was in this region, the region of the dam. Hapa ndipo alijipata. First Peter, Luke, those are references. Alijipata ako hapo. Na hapa ndipo mapepo yanakaa. Hapa ndipo kiti cha shetani kinakaa. Three parts of the fifth dimension. Alijipata ako hapo. Because ni gravity, ni kutoka juu na kuteremka hapa. Hauhitaji malaika akubebe. Now I'm talking of heavenly age. Acha nikuja sasa kile ambacho nataka. Hata niweke hiyo msingi, hata nikiachia hapo, I'll appreciate if you understand. Now, kuna sehemu ya ngapi? Ya sita. Sehemu ya sita ni paradiso. Na paradiso pia imegawanywa mara tatu. Oh, do you love him? Imegawanywa mara ngapi? Mara tatu. Ya paradiso tumeona ya sehemu ya tano ambayo ni sehemu ya waliopotea imegawanyika mara tatu. Hata sehemu pia ambayo ni paradiso imegawanyika mara tatu. It is there. Now, sehemu ya kwanza ni sehemu ya wale ambao wamekufa na wamekufa na imani na ni watakatifu, wanabebwa na malaika na wanapelekwa hapo. Wanakaa kwa vifua wale ambao waliwatangulia. Because remember, they are waiting for us in the I mean in the first part of the first dimension. Na hiyo sehemu ya kwanza ya paradiso inaitwa first heaven. Sehemu ya kwanza inaitwa first heaven. There is first heaven. Hapo ndipo watakatifu wakifa wanachukuliwa na malaika, wanawekwa in the first heaven. Wanawekwa hapo. Oh, hallelujah. Na hiyo ndiyo sehemu ambayo nabii alienda. The prophet went in the first heaven. It was the first part of the sixth dimension. Hapo ndipo nabii alienda. Katika mbingu ya kwanza. Hapo ndipo aliingia. Nabii alienda huko. Let me give you the quote just quickly. This first heaven, the second heaven, tutaenda hapo baadaye, then there's third heaven. Let's read 60, 60 06 08, or 60 07 16 first, 60 07 16, 60 07 16. 60 07 16. Alright. Tusome aya 244 mpaka 245, 244 mpaka 245. Good. Enyi marafiki, tangu wakati huo nimekuwa mtu aliyebadilika. Sijui mtakalo liwazia hili, bali huku mkono wangu ukiwa juu ya Biblia, hiyo ni kweli. Popote pale, sijui kama ulikuwa ni hapa, kama ilikuwa ni ono, kamwe sijawahi kuwa na moja kama hilo. Basi hebu tuseme ilikuwa ni kuhamishwa kidogo. Sisemi ndivyo ilivyokuwa. Tuseme roho yangu ilitoka ikaenda kule, sijui ilikuwa ni kitu gani. Kama hilo ni tukufu chini ya mbingu hiyo ya kwanza. Sikiza, alienda mbingu ya kwanza, first heaven. Kama hiyo ni tukufu chini ya mbingu ya kwanza. It is the first part of the sixth dimension. Paulo aliona nini alipoenda kwenye mbingu ya tatu? Tutafika huko mbingu ya tatu. Paulo alienda mbingu ya the third heaven. That is the third part of the sixth dimension. Angalia jirani kama analala. Tumpigie makofi. Mwangalie. Kwa dakika moja mwangalie. Tuko pamoja. Paul went in the third heaven. But William Branham went in the first heaven. Alienda katika mbingu ya kwanza. Lakini Paulo alienda, that is 2 Corinthians chapter 12, 2 Corinthians chapter 12, Wakorintho wa pili mlango wa 12, 1 hadi 4. Wakorintho wa pili mlango wa 12, 1 hadi 4. Because I'm talking about the heavenly age. Oh, uko hapo? Wakorintho wa pili mlango wa 12, 1 hadi 4. 2 Corinthians chapter 12 from verse 1 to verse 4. Are we there? All right. Sina budi kujisifu, huyu ni Paulo, japo kuwa haipendezi, lakini nitafikiria, naona na mafunuo ya Bwana. Nalijua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu ya mpaka mbinguni ya tatu. That is Paul. He went in the third heaven, but the prophet in the first heaven. Hallelujah. Twalala ama tuko sawa? Tuko sawa? Hatulali? Kwa nini watu wanaacha viti hapa viko tu empty? Wamekaa huko nyuma. Hallelujah. Paul went in the third heaven, but the prophet in the first heaven. That is, give us 550225, glorified Jesus. 550225. 550225, paragraph 49 to 50. 550225. 550225, paragraph 49 to 50. We are there. All right.
It's like it's not having Swahili version. 55. Glorified Jesus, 55:02-25. Yes. Paragraph 49 to 50. 49 to 50. Now give us part 2 of 49. Just go part 1. Skip part 1. Yeah, part 2. Yes, start from part 2. Now, if you go this way, sasa ukienda upande huu, listen close, skiza kwa karibu sana. If you go this way, ukienda upande huu, the first dimension is the spirit of the dead. Katika sehemu ya kwanza ni roho za wale ambao waliaga. Peter spoke of it in prison, that repented not by long suffering in the days of Noah, ambazo roho ambazo hazikutubu wakati wa Noah, hizo ndizo ziko huko. The wicked and regenerated man, when he dies, his spirit goes into this realm, ambayo ilikuwa ni ya kwanza hapo, wale ambao hawakutubu. But we shall come. Sitaki nizungumzie ya chini kwanza, ya tano. We shall come to that because pata muda tutaongelea hiyo, ambapo unajua huko chini Kristo alienda akanyang'anya ufunguo. It was the third dimension of the fifth, I mean third part of the fifth dimension. Alienda huko ndiye alinyang'anya ufunguo. Shetani alikuwa huko chini. Na kumbuka chenye tunashukuru nabii wetu, nabii ameenda kote. Nabii alienda chini akajua chenye kiko, akaenda tena juu akajua chenye kiko. Now we are very grateful because yeye ndiye ametuletea haya mambo yote. Anasema the next realm below that is dimension of the next realm below that is hell. I am giving you a parable so you see. Yenye inafuata ni nini? Ni kuzimu. Now, what happened to that woman? She broke into that realm. Nini kilifanyika na huyo mwanamke? Aliingia katika hiyo sehemu. To the people of the absolute are dead in sin and trespasses. To the people, what's absolutely? Now, to the people that absolutely are dead in sin and trespasses. Kwa wale watu ambao hakika wamekufa katika dhambi na makosa, and that is all they know about is the way the tree lean. Chenye wanajua tu ni kwamba vile huo mti unafanya nini? Nainama. That's the way it falls. Unapoinama ndivyo unafanya nini? Unaanguka. And there she broke into that realm, talking to the spirits of the dead. Aliingia katika hiyo sehemu ambayo ni sehemu ya tano, akaanza kuongea na wale waliokufa. Now, going this way, the first thing is the spirit of man that died and rose again, Christ the Holy Spirit. That is what influences the believers going upward. Sasa ukienda hapo juu anasema nini? Nini kinakushawishi? Nini kinakushawishi ukifa? Holy Spirit, Christ the Holy Spirit, that is what influences the believers going upwards. Roho wa Kristo ndiye anayefanya nini? Listen, tulisema kwamba ndani mwako either unaongozwa na shaka ama imani. So ukiwa na imani, the Bible says, and the Spirit that rose Christ, if it dwells in you, it will also rise in the last day. Are you there? Ni Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya ni anakufufua siku. The next is angelic beings. Sasa hiyo ni sehemu ya pili ambayo tunaangalia hapo juu, ambayo ni second heaven, ni malaika ndio wanakaa. First heaven ni nafsi ambazo zimepelekwa juu na malaika, ambayo kupitia kwa njia ya Roho Mtakatifu ndiye anayekubeba. Maana Roho wa Kristo ambaye alimfufua Kristo akiwa ndani mwako, naye atakufufua siku ya mwisho. First heaven ni nafsi ambazo zimefufuliwa na tuliishi katika utakatifu. Sehemu ya pili, the next is angelic beings. Sehemu ya pili ambayo ni mbingu ya pili ni malaika ndio wanakaa. Are we there? Sehemu ya pili ni malaika ndio wanakaa. That is sehemu ya pili ya sehemu ya sita. Sijui kama tunaelewana. The next is heaven itself. The third heaven. Sasa ukija katika mbingu ya tatu, hapo ndipo sasa Kristo mwenyewe anakaa. Hallelujah. Hapo ndipo anakaa. And that's where Paul went. Amen. Hata hapo wamekuuliza amen. How many love him? Hizi vitu ni ngumu mpaka hatuelewi. Sawa sawa. Amen. Oh my, see something glorifies. When Jesus died yonder at Calvary for preparation of our sins, he died not just a man, but a sinner, not of his own, but mine. And your sins send him to the region of the lost. Alienda huko chini, sehemu ya tano.
Region of the lost. Akaenda huko region of the lost, and I can see him when he died yonder on Calvary, hanging between the malefactors, hao wezi wawili akiweka pamoja, akiwa katikati, crying, "My God, why hast thou forsaken me? Eloi, Eloi, lama sabakthani."